Fursa hii kumshukuru kwa dhati Rais wa Ufaransa kwa kunitunukia heshima hii kubwa ambayo kama mlivyomsikia Mheshimiwa Balozi ni heshima kubwa inayotolewa na serikali ya Ufaransa kwa watu mbalimbali duniani, na wameona kwamba mchango wangu unapaswa kupewa heshima hii.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ametunukiwa Tuzo hiyo na Balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Frederic Clavier kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Ufaransa Emmanuel Macron, tukio lililofanyika katika ukumbi wa Ikulu jijini Zanzibar ambapo balozi huyo amehudhuria akiwa na ujumbe wake. Rais Dr. Mwinyi akatoa shukurani zake za dhati kwa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa kumtunukia Tuzo hiyo.
Salamu zangu za shukrani kwa serikali ya Ufaransa kupitia kwa Mheshimiwa Balozi, kwa Rais wa Ufaransa kwa kunipa heshima hii kubwa. Natambua kwamba heshima hii nimepewa kwa sababu ya mchango wangu nikiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kama alivyosema Mheshimiwa Balozi, tuliimarisha ushirikiano kati ya Tanzania na Ufaransa kipindi nikiwa Waziri wa Ulinzi, kipindi cha takriban miaka 10.
Rais Dr. Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kushirikiana na wafanyabiashara wa Ufaransa na taasisi mbalimbali za Ufaransa.
Ushirikiano wetu na Ufaransa utaimarika zaidi. Kama alivyosema Mheshimiwa Balozi ni kwamba sasa wao wako tayari kushirikiana na sisi katika maeneo ya biashara, na sisi tuko tayari kushirikiana na serikali ya Ufaransa, wafanya biashara binafsi wa Ufaransa pamoja na taasisi mbalimbali za Ufaransa ili tuweze kuleta maendeleo kwa visiwa vyetu vya Unguja na Pemba.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi akamwelezea balozi huyo amani na utulivu iliyopo Zanzibar.
Amani na utulivu anauona hapa Zanzibar ni matokeo ya mazungumzo kati ya vyama vyetu vya siasa ambavyo tuliamua kwa makusudi kwamba tuungane, tujenge serikali ya umoja wa kitaifa ili kuleta amani ndani ya visiwa vyetu, amani ambayo itapelekea kupata maendeleo ya haraka.
Pamoja na hayo, Rais Dr. Mwinyi amempongeza Bi Elin Cooley kwa kitendo chake cha kukabidhi kitabu alichokichapisha kwa adhma ya kuitangaza Zanzibar kimataifa kutokana na vivutio kadhaa vilivyopo Zanzibar. Mapema, Balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Frederic Clavier ameeleza kwamba Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuwa kiungo kizuri kilicholeta uhai katika ushirikiano wa nchi mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Ufaransa.
Kuanzia miaka wa 28 hadi 2012 na kuanzia mwaka wa 2014 umeanzisha uhusiano wa karibu kati ya Jeshi la Ulinzi la Tanzania na la Ulinzi la Ufaransa wenye lengo la kuendeleza uhusiano wetu mzuri. Tumekuwa kiungo kizuri kilicholeta uhai katika ushirikiano na nchi zetu mbili.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.